Za Dube kwenda Yanga zinakuchanganya?
Hapana, nilitegemea. Unajua Tanzania kila mchezaji anayetamani mafanikio lazima atamani kuichezea Young Africans kwa sababu ni aina ya timu ambayo ipo kwenye system.
Sana kabisa.
Unajua, nisikilize, mimi hapa sijaanza kuzungumzia Simba, najibu swali lako.
Like umesema Young Africans.
Mchezaji yoyote anayetamani mafanikio, anayetamani rekodi, lazima atamani kuichezea Young Africans kwa sababu ni aina ya timu iko kwenye system, ni aina ya timu ina mipango, aina ya timu ambao ina viongozi ambao wana infrastructure ya mpira.
Watu wanaweza kujiuliza kwa nini umesema ni Dar wakati kuna Young Africans, lakini kuna timu nyingi, kuna Azam FC, kuna Simba Sport Club, kuna Mashujaa, nazo ni timu ambazo zinafanya vizuri Tanzania.
Tatizo ni mafanikio, kwamba wewe mchezaji target yako ni nini? Kushabikiwa au kubeba makombe? Kwa sasa timu yenye uwezo wa kubeba makombe ni Young Africans peke yake.
Urejeo wa tajiri kwenye kikosi chako, usajili wa Lameck Lawi unauzungumziaje?
Usajili wa Lameck Lawi jamani, ili swala nililitegemea kwa sababu mambo ya chupli chupli yameanza mapema. Unajua watu walisema kiongozi yuko serious, sijui Mo karudi kusajili. Mimi nikamwambia Mo hana muda, hao wasajili ni wale wale. Huu ni ujanja ujanja. Simba ni klabu kubwa, tuache mambo ya ujanja ujanja, twende straight.
Kwani Lawi hamjamsajili?
Unamtaka mchezaji, unaweka hela.
Lawi hamjamsajili?
Lawi tumemsajili gani? Tumeona taarifa zinapishana. Huyu anasema wamechelewa, huyu anasema tumewahi.
Wamekabisha Simba.
Ina maana kwa klabu ya Simba kugombania mchezaji na kosti ni aibu. Yaani inabidi Simba tuseme kwamba tukimtaka mchezaji timu yenyewe inatetemeka. Kwa sababu gani Coastal wanatuvimbia? Sisi na wao tuko sehemu moja, wote tuko shirikisho.
Sasa
Sio, unanielewa? Ina maana kitendo cha Simba kwenda shirikisho imepoteza heshima yake. Ina maana Coastal anatuvimbia kwa sababu sisi na wao tunapangiwa ligi moja, michezo sawa. Tafsiri yake nini? Simba imeshuka daraja.
Kwa baba Shalubu na mtoto Shalubu.
Tukubali. Baba Sharubu, mtoto Sharubu.
Na rangi zinafanana.
Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya jamani, tuwe wapole. Mambo bado, timu bado. Tajiri ndo ameanza usajili wa ujanja ujanja huo. Usajili wa kwanza umebuma. Costa wamevimba. Ina maana yajayo anafurahisha. Huwezi kufanya uchaguzi Instagram live ukaenda kufanya usajili wa maana.
Ah bwana.
Sasa wewe viongozi wenyewe wanachagua Insta live. Haya, huo nani? Unamwona engineer leo? Engineer leo mtu wa football yuko uwanjani anatia chuma. Ukiambiwa ni kiongozi wa mpira huwezi kukataa. Huwezi kuwa kiongozi wa mpira wewe kazi yako Insta live tu. Haiwezekani. Huwezi kuijenga timu.
Lakini timu inaendeshwa vizuri na watu wengine pia.
Sikiliza, ripoti ya kuacha wachezaji unaipewa na nani? Mgunda hayupo. Hatuna kocha mkuu si Simba.
Si Mgunda kamaliza msimu.
Hatuna kocha mkuu temporale yule nashaondoka. Kinachofuata ni nini? Viongozi ndio wanakaa wanapanga yao. Hakuna timu duniani inaanza kuacha wachezaji kabla ya kusajili. Kinachofuata ni nini? Tumebomoa mabeki. Ndio tunaanza kumgombania Lameck Lawi. Kwa sababu gani? Mabeki tumeacha. Kama tungeanza kusajili haya yote asingekuwepo. Unaanza kuwapa thank you wachezaji. Unakuja kwenye usajili ambao hauna uhakika. Kinachofuata mnaanza kutia huruma. Simba inatia huruma jamani. Viongozi watoka kwenye media wanatia huruma. Jamani.